Amenieka airport, kumbe anakaa hivi aje?
Udemu unanipima. Unaona wale mademu wenye una build kitu alafu kumbe ako na familia ingine.
Ah, iko wapi familia yenyewe?
Una raise jamaa na do zangu. Mimi nimekuja bila kitu nikijua hata maybe manzi yangu at least ako na kitu.
Iko wapi familia yenyewe? Ah, we enda.
Ona sasa vituko zenye na face.
Imagine amefukuzwa US, kuna makosa ilifanyika.
Haina shida, haina shida, but mi simtaki tena.
Haumtaki? Aende.
Aende tu.
Takataka yeye.
Eh, aende.
Nibu ni majina gani unaweza mpea?
Atafute dem mwingine labda huko.
Vile anakaa mchafu hivi.
Sijui hata naweza mwita umbwa.
Shit. So you have just wasted my time like that.
Yeah.
Eh?
Ai.
Una vile anakaa?
Imenuma by the way.
Ah.
But haina shida.
Kwa nini sasa?
Haina shida juu nini zenye alikuwa anasema sijui ananiletea surprise. Then anakuja ati sijui kunipeleka outing. Hebu ona sasa vile anakaa.
Hadi anapiga simu akiwa saloon, man.
10K inatosha. 10K inatosha.
10K I used to send you $200 for only hair.
10K inatosha kunivalisha. Achana na mimi.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kuna jamaa anaitwa Wise. Ni mara yangu ya kwanza kumuona na niko JKIA Airport. Direct unaweza geuza kamera at least watu wanaona ni JKIA kwenyewe. Na jamaa ametoka USA. Kuna deal tumepiga naye, ameniuliza kwanza, jamaa aliniuliza Johncena Silver, mimi ni fan wako mbaya sana. Umeona tuko JKIA. Jamaa kuna mahali amejificha, nimwambia ajifiche, nitawaambia story venye tumeanza na vile nimempanga. Na alafu before tuendelee, kama pia uko na mpenzi na unakaribia kuja Kenya, nipigie simu 0704315459 nikupange uweze kujua kama mpenzi wako anakupenda. Alafu kuna ile pia ya kupiga simu, jamaa aliniambia hataki ya kupiga simu. Nikamwambia fanya hivi, wewe fika airport, badilisha nguo, using'are kama mchafu mchafu, bag ashatumana zimeenda home. Ako mchafu mchafu, kuna sehemu amejificha mchafu mchafu. Juu aone demu kama atampenda. Amwambie amedipotiwa kutoka US, yuko hapa, amefukuzwa tu, dipotiwa yeye kufukuzwa tu kabisa kabisa, atarudi huko na bila pesa, ana pesa kabisa, ana kitu. Na amedescribe demu venye amekuwa amevaa na demu unajua namuona huko, so angalia demu, check demu venye anatafuta tafuta mjamaa, ni kama anatafuta. Nataka kuongea na demu, nataka kukatia demu kwanza nione kama anapenda jamaa ama anapenda jamaa, kama atakubali kuingia box. Sijui hata jina anaitwa nani, na anaona venye anatafuta tafuta mjamaa wake. Watu sasa mimi nimsalimie, naombe namba. Sasa mrembo, hapa ndio JKIA Airport.
Sasa. Eh.
Uko fiti?
Yeah, iko poa.
Mimi naitwa Johncena Silver.
Nani?
Johncena Silver.
Mm.
Nimekuona kwa umbali sana.
Aha.
Umeninoki ama nimekunoki? Na mtu anasema jani umenice. Umeninoki ama nimekunoki?
Hapana.
Yeah, nimekunoki ama ni hivyo tu.
Umeninoki. Ah.
Nimekupenda, nimekuona kwa umbali.
Sawa sawa.
Usishangae. Mimi nafanyanga TikTok by the way, natafuta mpenzi.
Tafuta mpenzi.
Sina, niko single.
Eh. Hapana, na mimi sizi mambo ya kutafuta mpenzi juu sizi niko na mpenzi wangu anatoka US.
Kwa wapi?
Yeah.
Kwa hivyo anaweza nipiga.
Eh.
Niondoke.
Eh.
Nisaidie namba tu niende.
Ah ah.
Namba tu madam.
Hapana, sipeanangi namba.
Umesema Unaitwa nani?
Ah?
Unaitwa nani?
Okay, naitwa Shaniz.
Shaniz.
Ah.
Shaniz nani?
Ah ah, hivyo tu moja imetosha.
Hiyo inatosha.
Eh.
Sawa sawa. Umeniima namba?
Sawa basi, acha tu nikupee.
Unipe?
Ah.
Sawa. Usininyime, huwezi jua mambo ya kesho. Si ndio?
Ah.
Niwekee namba. Unajua kuna leo na kesho. Pia kuna hii kusaidiana ma dress pay, ma DS.
Sawa.
Ni confirm kama inaingia.
Ah.
Umesema unaitwa?
Shaniz.
Kwa hivyo ni confirm kama inaingia kwa simu yako. Unaweza kuwa umenidanganya.
Hapana, but saizi haina moto.
Imezima?
Eh. Haina moto saizi.
Au umenipea simu iko mteja.
Haina moto for sure.
Ni sawa, tutaonana siku nyingine. Tutakuja kukumbana siku nyingine na wewe. Umenipea namba ambayo haifanyi. Ni sawa tu, nimekuachia jamaa wako wa US.
Hapana.
Mimi nimeenda.
Haya, asante.
Sawa. Uende unifollow YouTube Johncena Silver.
Sawa, ndakufollow. Haya, poa.
Sawa, nilikuwa nauliza ma random question, nataka kutafuta mama mwingine kama Muislamu hivi.
Ah.
Nione kama atanipenda.
Sawa.
Bye.
Sawa, bye.
Thank you. Demu amekuwa mgumu, amenipea namba ambayo sio. Demu amenipea namba ambayo sio bwana.
Ananiambia namba iko mteja. Sasa jamaa boyfriend wake ndiye amenituma. Na kuna mara amejificha na jamaa, demu anatafuta jamaa wake mbaya sana. Na jamaa amemwambia ndiye anakaribia, hako hapa sijui inaitwaje ya kusubiri. Kuna vile ameniambia terminal, si terminal what yeye P, terminal A1. Hata mimi mahali tumekuwa naye ndio yule. Nimemwona jamaa amebadilisha. Acha niende kwa jamaa sawa? Sawa au sio? Acha nifuate jamaa niongee na yeye nisikie anasemaje. Uko fiti?
Uko fresh fresh, uko aje?
Ehe. Demu yako nimeongea naye sasa hivi nyuma direct eh.
Ah.
Ni vile amevaa vile alikuwa amedescribe kuna ka jacket.
Aha.
Ile jacket ni ya green.
Okay.
Nimemkatia, nimemwomba namba, ameninyima.
Eh, amekupea?
Ameninyima, amenipea namba tofauti.
Eh, unaona hata nywele vile inakaa. Yaani hivyo tu sasa ndo nimekuja.
Eh. Nguo ziko wapi?
Hmm? Ah, nguo zishaenda.
Zishaenda home.
Eh, nguo zishaenda, nilikuwa nisha si yeye peke yake alikuwa nione.
Ehe.
Unajua watu wameningoja sana.
Kama na director ni hivi.
Eh.
Acha nikuwekea kaka sound eh.
Eh, ako area.
Hivyo iko best. Itashika vizuri mahali ameweka hapa. Director wangu na unajua amenipanga hata hizi vitu ameninunulia, anaambia sitaki kazi chafu.
Eh.
Si ungenikujia ya moja ya West, demu unaona vile
Eh. Ah, wote leo nimekuvalia za Kenya. Hivi. Nisha change, nimechange za mtaa.
Ushabadilisha. Na unaona demu atakupenda.
Nimebadilisha badilisha.
Nimeshamuona mahali yako na nimemkatia ameringa.
Ah,
Amenipea namba tofauti. Nimemwambia anaitwa Johncena Silver eti Joe.
ume
Anasema boyfriend yake anatoka US anamsubiri.
Ah, huyo ni manzi yangu, huyo ni dem na mtrust.
Unajua kwa pande gani?
Mm.
Anakutafuta mbaya. Ananidanganya simu imezima, amenipea namba tofauti.
Huyo ni manzi na mtrust. Hata nilikuwa na expect nimpata hapa.
Ameniambia anaitwa Shaniz.
Shaniz, eh, hiyo ndo jina yake.
Tufanye aje? Nataka nikuoneshe, simama hapo kwa director yako nikuoneshe mahali yako. Unajua nimejificha hapa. Fungulia huko. Umemwona? Umemwona mahali yako?
Ah, ndio hiyo hata ataniona kiosi tu nikaa hapa.
Tumuende.
Eh.
Ama nimchukue, nimlete.
Eh?
Niende nimwambie boyfriend yako ndiye amenituma. Si ndio unaona aje director asimame wapi?
Ama tumwende.
Uke piga background ya nini inaonekana vizuri.
Ama acha nipate hapa nikinawa, acha nipate hapa nikinawa, si ndio?
Ukina mkono eh?
Eh.
Si ndio? Kuja tu, acha asimame hapa.
Sawa. Acha nipate hapa kwa maji. Niko sure na expect nilikuwa na mabags mingi hapa sana.
Na bag zimeenda wapi?
Eh? Ah, zimeenda home home. Sinakwambia nakuanga na keja bana, watu wa nyumbani kwanza.
Watu wa nyumbani kwanza.
Hao ndo waliniombea.
Ukaenda si mrembo, mrembo mpatana tu hapa hapa.
Eh. Ah, mrembo mrembo, watu wa nyumbani ndo waliniombea ndo nikazidi.
Mrembo anaweza kukuacha 20 time.
Eh, sasa hapa unajua nimekuja kuoa bro.
Ehe.
Eh.
Sawa sawa. Mimi namchukua. Wise nilimwambia we yeye ajifanye kama ananawa mkono hapa. Tuko JKIA na mimi nikaamua nikakimbia kuchukua dem. Nilimuita Shaniz akakuja, nikamwambia nimetumwa na boyfriend yako, ndiye anakusubiri huko. Akashtuka, nikamuuliza boyfriend yako anaitwa nani? Ndiye akaniambia anaitwa Wise. Hapo sasa. Unaitwa nani?
Wise. Ako wapi?
Umeringa tu mnanyima hapo ukijua kuna boyfriend ambaye anakupenda.
Eh. Na si ndio juu amekuja kunichukua US.
Mwenda wapi? Allah. Kwa hivyo ukienda US ndio maana hutaki maringo ya watu wa Kenya.
Mimi sasa siwezi date mtu wa Kenya.
Pia mimi naenda.
Wapi? Aona guy
Ah,
Yeah?
be.
baby girl. What's up, baby?
Awe.
Aje.
Uko poa?
Ah.
Ah.
Mapenzi wewe, mapenzi mkaja mkwaja.
Be.
Eti, come on, come on.
Eh?
Be, bag iko?
Eh? Ah, babe. Hapo ndo kuna shida sasa.
Be, sasa shida gani? Be, surely.
Unaona vile niko hivi?
Ona vile unakaa bag.
Unaona vile niko hivi? I got deported.
No, be. Mi sitaki.
Kwanza nilikuwa nimefungwa.
Aje sasa.
Nilikuwa nimefungwa, kulikuwa na ngori nilijiingiza. So unaona hata vile niko hivi.
Ah, ah, babe, kwanza surprise yangu iko wapi?
Babe, tutaanza tu tena.
Ah, no, mi sitaki.
We shall start over again.
Ah,
Babe, kwani hii kuongea yote huwa tunaongea kwani shida iko nini kwa wapi?
bag hauna, umechapa, cheki vile saizi unakaa.
Hizi kuni promise. Yes, vitu hata niko na marafiki, I can borrow them something.
No.
Niko na marafiki huko US wanaweza nisaidia, naweza waomba kitu. Aki unaona vile nimekuja hivi hivyo ndo nimekuja sasa hivi.
Hutaki?
Mi sitaki, achana tu.
Hizo ni gani tena? Hizo ni gani tena baby?
Sitaki.
Come on.
Kwa nini hutaki?
Hivi vile amekati ametoka US ati kuja kunichukua alafu tuende US.
Come on, kurudi ni kama maybe ni
Aje sasa. Ai, sasa si unaona?
Hata rudi, amesema hata rudi, alikuwa deported.
Hapana. Hapana.
wewe si unajua kazi yenye nilikuwa nafanya ina involve sana my crime na nini nini, si unajua tu kitu nilikuwa nafanya.
Hapana, but acha tu tuachane. Acha tu tuachane.
Babe, uko unanipenda?
Azi. Sitaki story mob.
Na umeninyima namba saa hii.
Imagine ati juu yako. Ah, sitaki.
Ama nimekuanga hapa alafu kuna chali mwingine huku Kenya?
Haina shida, ndo huyu. Haina shida, ndo huyu.
Really?
Tutaendelea na yeye basi.
Amenipea namba tofauti. Kwa hivyo unanipenda pia.
Eh. Eh.
Juu mimi ni TikToker.
Eh.
Hey.
Bro, demo ana
Tutapata dona wewe. Sasa ona vile amekaa. Ana anything, tutaanzia wapi saizi maisha?
hata mimi sitengenezange do YouTube, sinanga do.
But haina shida.
Hata mimi niko hivyo tu.
Heri wewe, lakini huyu enda. Enda tafuta dem mwingine.
Si umuongeleshe tu boyfriend yako.
Waje, sitaki.
Anaweza ng'ara tu siku nyingine.
Ah, ah, sitaki.
Mpea chance.
No, sitaki.
Ulikuwa una expect nini kutoka kwake? Unaona venye amekaa director interchange ukimulika huku ukimulika huku.
Hapana, jua ai.
Eh? Unaona vile anakaa?
Imenuma by the way.
Ah.
But haina shida.
Kwa nini sasa?
Haina shida juu nini zenye alikuwa anasema sijui ananiletea surprise. Then anakuja ati sijui kunipeleka outing. Hebu ona sasa vile anakaa. Aje.
Si umuulize nini ili happen maybe. Hautaki.
Ah, mi sitaki.
Umeboeka na yeye.
Eh. Sitaki biashara yake.
Ulikuwa una expect akuje kana na mabucks mingi.
Eh, bag. Na koza zingine hata na maua yangu kama surprise anani hebu cheki vile anakaa.
Na maybe wewe ungekuja na maua.
Hey.
Si ungekuja na maua?
Hebu ah.
Ama hukutaka?
Hapana, but maua yangu hata silikuwa huko lakini hata siendi kuleta.
Umeacha wapi?
Iko pale hivyo na dem fulani best yangu.
Kwa hivyo kuna demo alikuwa amesimama kwa besha yako.
Eh.
Unasikia maua yako na aleti maua, maua unapelekea nani?
But naweza patia hata mzungu mmoja tu huku ndani. Baki tu huku ndani.
Kuna wazungu wazee nimeona hapa wa jamaa.
Eh. Ah.
Like seriously? Hii muda yote seriously?
Anasema hiyo maua anapea mzungu mmoja. Hakuna maua.
Seriously? Hata kumbe ningekuletea maua kumbe ulikuwa unanipenda juu ya do zangu. Seriously?
Eliyafanya nini?
Aende tu. Yeah, aende tu.
Bro, fanya aje bro? Fanya aje?
Sipendi ati sijui kubishana na yeye. Amenieka airport, amenieka airport, kumbe anakaa hivi. Aje.
Udemu unanipima. Unaona wale mademu wenye una build kitu alafu kumbe ako na familia ingine.
Ah. Iko wapi familia yenyewe?
Una raise jamaa na do zangu.
Iko wapi familia yenyewe? Iko wapi familia yenyewe?
Mimi nimekuja bila kitu nikijua hata maybe manzi yangu at least ako na kitu.
Ah, we enda.
Ona
We enda.
Imagine amefukuzwa US, kuna
sasa vituko zenye na face.
Haina shida, haina shida but mi simtaki tena.
makosa yalifanyika. Haumtaki? Aende.
Aende tu.
Takataka yeye.
Eh, aende. Atafute dem mwingine labda huko.
Ni majina gani unaweza mpea? Vile anakaa mchafu hivi.
Sijui hata naweza mwita umbwa ama nimuite dogi.
Shit. See this little bitch.
Eh bro, amesema wewe ni umbwa.
Manze nimeisha, yani nimeisha wewe.
We isha tu. We isha. We isha tu. Hainihusu hata basi ukiisha.
Seriously?
Yeah.
So you have just wasted my time like that.
Yeah.
Mpaka hata nikatuma pesa sijui nasuka sijui naeka mawigi, ona vile.
Poa. Ah.
Shit.
Na zile pesa unaambia umekuwa unamtumia do.
10K, 10K inatosha.
Hadi anapiga simu akiwa saloon man.
10K inatosha. 10K inatosha.
Look at this one now.
Akanyoa.
Ah.
Ulifika ukanyoa.
10K inatosha.
10K I used to send you $200 for only hair.
10K inatosha kunivalisha. Achana na mimi.
Now look at this bitch.
Naenda zako.
Shit.
Tutaonana siku ingine.
Na investment zenye umefanya naye. Kuna investment.
Sasa I don't know sasa rent yenye alisema tunahamia hiyo nyumba yenye alihamia now I don't know sasa.
Na vitu zenye ulikuwa umemtumia.
So I've sent her a lot of money. Yes, I have sent her a lot of money just sasa unaona vile nimekuja bro. Hivi ndo niko.
Huyu demu ni mjinga. Unajua ajui kama unampima. Ajui asisikie. Anauliza eti unaangalia nini?
Na yenyewe ude manipendi.
Ajui kama hakupendi. Unaona?
Ude manipendi.
Na ungeng'ara sasa ndiye angekupenda. Sasa ushaona?
Huyu lazima ako na jamaa.
Eh?
Huyu dem anipendi kabisa.
Umeona?
Una vile anakaa.
Sasa inafaa next tufanye part 2 kama umedunga sasa zile nguo zako zenye unakuja nazo kutoka US. Sasa uvae wewe sasa.
I think so.
Eh?
Sasa ndo tuona atafanya nini. Si unaona hadi amenitusi mbwa.
Wewe ni umbwa, takataka, amesema dogi.
Wewe ngoja. Ameona kabisa hivi ndo niko tu.
Director mulika demu.
Ajui.
Demu ameboeka kama ananingojea. Najua amenipea namba wrong. Nimempa namba amenipea namba wrong.
Amekupea maro yenye si yake.
Ameniambia eti simu inazima.
Maybe hata ako na chali mahali. But huyu ni dem mwenye I think wale tu magold digger.
Tumfuate kidogo muulize.
Acha nionyesha the real picture.
Kwa hivyo
Acha nionyeshe the real picture. Kuna vitu zenye nilishambaia nini nini. Kwanza unaona keja yenye anakaa, hiyo keja analipa do mingi. Na hiyo ndo hata maybe like unaona nilikuwa nimeamua like turudi. Unajua tulihamia 3 bedroom. Unajua 3 bedroom at Parklands ni nyumba kubwa sana. I pay a lot of money.
Parklands.
Yeah, Parklands.
Na vile anakaa hivi. Huyu mtu wa Parklands ama
Unaona vile ako hata kumbe anakaanga sijui Kayole ama wapi. Yaani dem nime mpaka hata shamba hawa nimenunua shamba hawa si wanatengeneza nini wa mashamba wanaitwa aje hawa Joska hawa.
anakwambia ni Parklands anaishi. Au
Sijui kama hata ako na hizo title. Yaani bro.
Unaona demu tu amesubaa tu ama anataka kuomba msamaha.
Na nilikuwa tu nifike hivi mazeka nimemsurprise na kadinga, unaona?
Anataka
Alikuwa anapenda kanisa note fulani kanaitwa Nismon. Nilikuwa nimsurprise nako.
Ndio alikuwa anapenda.
Nilikuwa tuende hivi.
Hiyo kwa hivyo imeanguka.
Sasa hiyo
Unajua ameniringia anasema anataka kumpeleke US.
amekata waya. Waya ishakati.
Why short
Waya ishakati.
why imekatika?
Hapo hapo hapana. Hii ndo inaitwanga plan B kwanza tena. Na huyu siwezi.
Amechoma.
Huyu amechoma.
Hebu nimfuate nyuma, sijui kama sound itashika nango.
Huyu amechoma.
Inaweza shika ama utakuwa katikati. Wewe unaweza kuwa unazungumza unazungumza, cameraman akae katikati. Acha nimfuate hivyo nisikie. Ameniambia. Amesema hivi, sijui kama sound inashika. Sound inashika. Amesema umekata waya.
But haina shida.
Hata alikuwa anakununulia gari.
Achana akaa na gari yake. Ae, start.
Nissan Note fulani ulikuwa unapenda.
Ae.
Nissan, si Nissan man. Si inaitwa aje? Umeboeka na mpaka unashangaa tu mtoka wapi wewe.
Imagine cheki ati msee mwenye nimemkujia airport vile anakaa.
Airport.
Msee ameisha, msee ana phone ya maana, sijui hata simu yake amepeleka wapi.
Ni sawa tu.
Atafute dem mwingine, si mimi.
Kwa hivyo unaenda tu. Huyo biashara kwa wapi?
Mi naenda. Ako huko ndani.
Ako huko ndani tu.
Eh.
Ni sawa tu. Kama mtaki it's best eh. Tutaongea siku nyingine. Si unipe namba basi ya ukweli.
Sikupe.
Sasa nichukue namba ya ukweli. Sasa usini niweke. Acha nichukue namba ya ukweli. Demu ameniangukia, si ndio? Umenipenda. Hata mimi you love me.
Eh, I love you. Yeah.
Hata mimi naenda US nakupeleka.
Eh, haina shida, twende.
Kuna pia mimi kuna demu anaitwa Njeri atanipeleka Canada.
Ah, tena.
Ni best tu, si eti ni demu yangu.
Beste. Si in sawa.
Si nini. Naweza kukupea mpango wa Canada pia.
Eh, ah, ah.
Lakini huyo jamaa angekusaidia ni wewe ndo mtake.
Hivi vile ameisha, cheki vile msee anakaa.
Sawa.
Ameniwaste, ameniwaste sana.
Kwa hivyo sasa ningepiga.
Uber yenye nilikuwa nimechukua ati naenda na be wangu aje. Hebu ona vile ana.
Sasa hiyo umenipea namba ya ukweli. Namba yangu ndio hiyo.
Eh.
Unaona nimesema Johncena Silver au sio?
Eh.
Save namba yangu. Bye bye.
Sawa, bye.
Unanipenda?
I love you.
I love you. Lakini kuna mtu. Yeah?
Sawa, hata mimi naenda kutafuta.
Anasema ananipenda, namwambia niko na mtu, anasema sawa. Sasa niko na mtu nitapeleka ya yule yako kwa nyumba wapi? Yule mama mtoto, mama kasichana. Bro, udemu akupendi for real. Amenipea namba yake real na imeingia.
Unaona vile kanakaa sasa.
Namba yake ndio hii. Amenipea namba yake real.
But kuna vitu zenye lazima ni collect.
Angalia. Umeona?
Yenyewe hiyo ndo namba yake.
Ni anaitwa nani?
Shaniz.
Noma sana. Imeenda. Hii imeenda. Ameniambia ananipenda.
Lakini sasa shamba bro, hiyo lazima irudi.
Lazima.
Kwanza kuna ingine sikuwa nimemaliza kulipa. Automatically hiyo lazima irudi.
Lazima.
Kwa hizi malizia. Yeah.
Ama kimrambe.
Ama kimrambe. Unajua ama kimrambe.
Akikataa mimi niambie.
Bro, hiyo ni 1.4. 1.4 na niko tu nusu. Atatoa wapi nusu?
Kwa hivyo yote ni 2.8.
Yote ni 2.8. Sasa huyo Joska.
Ala, iko wapi? Joska. Na Joska kwa ndani ndani eh.
Ndani ndani kuna ingine Juja, ni ile huko ndani.
Ama town.
Nilikuwa nataka ile nipande nini miti. Yeah.
Oh, eka moja. Ama ni size gani?
Nilikuwa around, nilikuwa nanunua kidogo kidogo. So robo naongeza naongeza.
Oh. Na ya Juja iko wapi?
Sasa hii I think inafika nusu.
Iko Juja. Kuna ngine Juja?
Kuna ingine Juja karibu Makongeni place fulani hivyo. Alafu sasa nilikuwa nataka at least sasa nichukue ya kujenga sasa Ruai. Sasa
Ruai pia ulikuwa
bro, by the way mtoto iko I think nilikuwa nikuja a week tu.
Na juu unaweza mshika hivi na mkono mmoja urushe chini.
Ni vile tu siguzangi wanawake. Hata ukiona tu vizuri nime humble. Alafu unajua enyewe kumbe ningekuja ningefukuzwa na nikuje hivyo.
So unaona manzee, ningeshindwa hata kutoka hapa, si ningerudi Ocha.
Angekupenda. Ajui wewe ni tajiri.
Hata ajui.
Au sio?
Kutoka hapa si unaona ningerudi Ocha bro.
Eh,
Kuna pia shamba yangu ingine I think Kajiado.
Kajiado. Eh.
Kuna ingine hapo Kajiado.
Eh, Kajiado County.
Eh, Kajiado County. Si Kajiado County side za Kitengela.
Oh, Kitengela.
Eh, hizo sides eh.
Allah. Tajiri kijana mdogo lakini mwenye pesa zake. Uko na miaka mingapi?
Pole pole buda, ndo niko hapo tu 27, sijaenda sana.
Sasa utaenda aje?
Sijaenda sana.
Unaenda aje?
Sasa obvious lazima aende.
Vitu sijaenda.
Vitu ziko kwa dinga mahali hapa nimeshikiwa tu.
Vitu umeficha. Sasa tuende ung'are sasa, tuende ung'are.
Eh? Vitu nimeshikiwa tu sasa.
Oh, usiende home familia iseme oh kijana mimi.
Ah, hapana.
Eh.
But sasa unajua mwenye amekuja kunipiga actually ni sister yangu.
Eh, sister kwa wapi?
Sister ako tu mahali hapo kwa dinga.
Eh.
Enda amekuja kunichukua na bro.
Amekuja na gari yake. Eh.
Mm. Ah, nakwanga na dinga, nakwanga nimewanunulia dinga sasa.
Tuishie basi. Geuza magari huko, geuza kamera huko.
Mm.
Huko na dinga.
Mm. Ako tu mahali fulani hapo tu.
Tuende basi. Eh, kwa madinga. Jamaa kuna dinga kali, tuende huko. Haya tufuate jamaa aenda kuvaa. Jamaa ni mnoma. Huyu jamaa anabebanga gym. Unajua naambianga anachezanga forex. Eh? Wakati nilikuja tukiongea kana lakini hataki watu wajue. Ambia anafanyanga forex.
Naona magari zinaingia ingia tu na hapo ndo alikuwa amepark.
Paro ni ka security. Eh, acha nifuate.
Hebu mfuate tuone.
Ah, ang'are.
Hebu kagua.
Sasa, oh, acha nimalize kwanza niambie watu wangu. Watu wangu nawapenda sana, make sure umeweza kusubscribe. Nawapenda mbaya sana. Mnajua Njeri tulifanya Njeri alisaidika, tunamalizana na Njeri. Saizi tuko kwa Wise na Shaniz. Wise na Shaniz. Wise ni kijana kutoka US, amekuja kama mchafu mchafu hivi. Unajua nilimpea idea nikamwambia wewe chafuka, badilisha nguo. Amekuja kama amechafuka, demu amemkataa. Demu amenipea namba hapo. Ameniambia eti I love you, ajui kama mimi niko na mke. I love you too. Amesema hata mimi naenda kutafuta. Lakini amesema huyo demu hawezi kuwa bure. Sasa sijajua, sijauliza jamaa amekaa US miaka mingapi, lakini tuta confirm mambo mengine, mtuambie tutafanya nini next ya. Jamaa amejipanga, kijana mdogo anasema hata hajaingia 27. Ni mwili tu ako nayo. Security wa Trump. Bye bye, nawapenda sana. Eriko ndiye nyuma ya kamera. Kijana forex ambaye anataka kujifunza. Unasema jamaa anataka kufunza forex pia wewe.
Lazima.
Lazima. Hii forex sasa lazima tuipi. Lazima tuomoke.
Tunaipiga kwa mpigo.
Tunaipiga, tuna save, tunaenda US. Huyu jamaa anataka nishike mkono sasa. Nimeacha kwenda na Canada. Nigeria alikuwa nipeleke Canada lakini sitaki.
Utapata unaona GLE.
Eh, GLE.
Sasa mnaiona.
Ndio ile ya black eh?
Na hiyo naona na iko na security pia.
Hapo naona polisi. Acha niende huko sawa. Bye bye. Ah.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa hivi na umeona hii video, like and comment. Make sure umesubscribe eh?